Tunaposhughulika na hizi roho, tunashughulika na vitu nyeti katika roho ambavyo shetani asingependa watu wajue. Shetani yeye anapenda watu waombee vitu ambavyo haviendani kabisa. Unakuta mtu badala ya kuombea roho ya utasa, yeye anaenda kuombea taji. Badala ya kuombea roho ya utasa, yeye anaenda kuombea wateja. Anakupishanisha ili roho Bwana anapokuambia hiki anakuvuruga, wewe unaenda kufanya kingine. Unajikuta huombi sawasawa na vile unavyotakiwa kuomba. Tolee mfano tu wa kazi. Kuna mwingine hayupo kwenye ajira, huu ni mwaka toka amalize chuo, ni mwaka wa 8 hayupo kwenye ajira. Lakini mwingine yupo kwenye ajira lakini sio permanent, ni ajira ile ya kujitolea, na kashajitolea miaka 8. Akianza kusema hivi, naomba kama nivyo bosi, naomba kama vipi, ikiwezekana, kwa mfano kama unaweza kawa unanipa labda kama nauli tu, anasema sasa wewe unaona umekata, umechoka kujitolea, kwamba hayupo tayari hata kumpa mtu nauli. Amepata kazi lakini ni mapoza, ile kazi haimzalii. Usipovielewa hivyo vitu kama ni vitu katika ulimwengu wa roho, unaweza ukazunguka na bahasha mji mzima. Tofauti ya mtu mapoza na mtu tasa, mtu aliye tasa hata kujitolea hawamtaki. Naomba basi ndio nitolea, wamejaa wa kujitolea, na wa kujitolea nao wamejaa. Huyu ndio tasa. Yule mapoza ndio anapewa wa kujitolea, lakini nauli ya kwake, chakula cha kwake, amejitolea na ni mwaka wa 8. Akikutana na wewe kazini haraka haraka, umetokea, nimetokea kampuni fulani, nimetoka kazini kampuni fulani. Lakini yeye ndo anayejua nimetoka kweli ni kampuni, nimetoka kweli kazini, lakini nimetoka kujitolea. Usiwabambikize watu matatizo. Watu wa mji ule walivyomuona Elisha walilijua tatizo, wakajua ni la kiroho, wakambana Elisha kwamba hiki sio kitu cha kawaida, ni kitu cha kiroho. Tunahitaji wewe kama nabii wa Bwana ushughulike na hii hali ya umapoza wa nchi yetu kiroho, tupate kujua ni kwa nini mji huu ni mzuri kwa macho, hata wewe waona, lakini maji yake ni mabaya na ardhi inazaa mapoza. Tunataka kuona wewe Elisha ukishughulika na hii issue kiroho. Walipogundua ya kwamba hilo ni jambo la rohoni, nchi ilipona haikupona, maji hayakupona yalipona, kwa sababu aligundua kwamba hii issue ni ya kiroho. Lakini usipojua issue ya kiroho ndio unaanza kuwasingizia tu mabosi. Yaani mimi mabosi naona kwa mfano kila nikienda tu anataka tu kama unataka kunitumia, kama unataka uzinzi uzinzi na mimi. Kwa unataka kuniambia watu wote walioajiriwa wamefanya uzinzi na mabosi wao? Si kweli. Shughulika na mambo ya rohoni.